Aliyekuwa mbunge wa eneo la Garsen ambaye pia anawania kiti cha ugavana kaunti ya Tana River, Danson Mungatana amejitenga na madai ya kuhusika katika ubadhirifu wa takriban shilingi milioni 51 katika kaunti ya Kilifi. Akiwahutubia wanahabari katika kaunti ya Nairobi, Mungatana amedai nia ya gavana wa Kilifi Amason Jeffery Kingi kumhusisha na suala hili ni kumchafulia jina ili kumharibia nia yake ya kuwania kiti cha ugavana. Amedai kwamba hajawahi kufanya biashara na serikali ya kaunti ya Kilifi wala kumiliki kampuni zilizotajwa.
I am completely innocent of the accusations that have been made, and I'm saying this for the sake of the country and the people of Tana River, that I do not have a directorship or own any company that has done any business with Kilifi County. I have never traded with Kilifi County government, and it is a shame for anyone to say that IFMIS can put money in an account that is related to me. How is that? I also want to repeat that I have never had any dealings with a lady by the name Lucy or any other person in relation to this issue of IFMIS.